Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Isipokuwa kuna vitu vidogo vidogo, hasa kuna kutumia nafasi ambazo tunazipata.
Tumesafisha uwanja.
Concentration kuna eneo la mbele, mwalimu Robertinho anatakiwa ajikite hapo. Ku inject material tactically, namna gani ambavyo forward zetu hasa Bareke, Moses Phiri au Saido kama akianza, namna gani ya kutumia chance ambazo tunazipata kuziconvert kwenda kwenye magoli. Unaona leo tumepata nafasi tatu. Concentration ingekuwa kubwa, maana yake tungeshinda leo goli 4. Unanielewa vizuri? Kwa mwalimu Robertinho ajikite hapo kwenye finishing, kumalizia, yani kutoa mpira kwenye eneo la chance, kuiconvert kwenda kwenye goli. Tactically pakifanywa kazi hapo, maana yake group stage tunavuka tunaingia robo finali. Yep.
Kwa hiyo group stage mambo yatakuwa vizuri.
Yatakuwa vizuri. Makosa ambayo yamefanyika tumeyaona. Uongozi wana macho wameona. Kama hawana macho sisi tutawakumbusha kwamba kwa nini kifanyike. Lakini mwalimu mwenyewe Robertinho ameona. Hii ndio CAF Champions League na Afrika nzima kwa kuangalia mchezo. Yes, na dunia nzima. Kwa sababu Simba inawakilisha African Football League kwa upande wa CECAFA.
Tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 10 ni ndio klabu pekee ukanda huu wa CECAFA ambao tunacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Afrika wataka kujua Simba inafanyaje leo, itaishia hatua hii au itafuzu. Kwa hiyo binafsi tumshukuru Mwenyezi Mungu tunafanyaje, tumefuzu. Unaelewa? Hii inatuongezea heshima kwamba okay, wale ambao tumewapa wenyeji kwenye tarehe 20 mwezi wa 10, maana yake African Football League ufunguzi wametuheshimisha. Ndio Simba Sports Club. Kila heri.
Dr. Mohamed, mmerudi tena katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa hivi mmefuzu hatua ya makundi. Kwa namna hii mlivyoingia wana Simba, matumaini yapoje mpaka sasa?
Matumaini makubwa. Unajua mbio za klabu bingwa ni marathon, unanielewa? Unapoenda step moja umekosea, unaenda kwenye uwanja wa mazoezi, tactical unajifunza wapi umekosea uboreshe. Ukiangalia leo kimbinu kuna maeneo matatu, hasa kuna eneo la mwisho la umaliziaji, finishing. Bareke amekosa nafasi moja ya wazi, Saido akakosa nafasi nyingine ya wazi, pamoja na John Raphael Bocco ya wazi, clear chance, kapewa pasi kwenda kutoka kwa Chama, kakosa nafasi ya wazi, maana yake ni tatizo. Mechi ya away ya kwanza mimi nilikuwa pale Ndola, Zambia, niliona nafasi ambazo Jimmy Bareke alikosa nafasi za wazi 4, Zeni Saido akakosa nafasi moja pamoja na Luis Miquissone. Leo tunarudia kosa lile lile. Nafasi ambazo tunazipata tunashindwa kuzitumia kwenda kule kuziconvert kwenye magoli. Hiyo ndio shida ya Simba. Kama Robertinho atajikita hapo kwenye finishing, maana yake phase of attacking, transition to attacking kwenye phase ya finishing, hapo ndio kuna shida kwenye Simba. Otherwise leo maana yake kama zile phase tatu na phase tatu tungeziconvert, tungeondoka leo kwa goli 4 kwa 1. Unaona vizuri? Yes. Kwa hiyo mwalimu Robertinho nini afanye? Ni concentration kwa forward zetu na magani kuongeza umakini kwenye eneo la ufungaji. Alafu pia kwa eneo la kiungo, kama atapona Henock Inonga mapema, maana yake itakuwa replace na huyu Kennedy Wilson Juma. Otherwise timu imecheza vizuri. Unajua huu ni mchezo mkubwa wa CAF Champions League. Alafu ni group stage qualifier. Kwa hata wao pia wanatamani kushinda. Wana wachezaji ambao ni quality, unaelewa, bora. Lazima mchezo uwe mgumu, unaelewa vizuri. Ndio maana unaona mechi imekuwa ngumu. All in all aggregate ndio inabeba. Unajua wakati mwingine ukiangalia hata msimu uliopita tulianza mchekea. Tulifungwa mechi ya Horoya Guinea kule Conakry. Tukawa tukafungwa dhidi ya Raja Casablanca, lakini tukafanyaje? Tukaqualify. Ndio inatokea wakati mwingine kwa sababu tension ya mchezo, unaona wao wenyewe pia walikuja bora defensive, lakini pia namna gani ya kushambulia. Kwa hiyo kiufupi tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuvuka.
Shida ni nini sasa? Umenizungumzia makosa ambayo yamejirudia katika mechi ya ugenini, lakini hata nyumbani umesema umeona hayo hayo. Shida ni nini? Na mkiwa mnaangazia michezo mikubwa mbele yenu, hatua kubwa ambayo mmeipiga huku mna mzigo wa African Football League, shida ni ipi wana Simba?
Ukiangalia Simba ni bora sana. Maeneo yote tumeimarika isipokuwa kuna matatizo madogo madogo ya kiufundi. Nilikwambia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kule kumalizia kuzitumia nafasi ambazo Robertinho anatakiwa akae na Bareke, Saido, John Bocco, wale wote ambao ni strikers, central strikers, kukaa nao na magari ya kutumia nafasi ambazo tunazipata. Tukifanikiwa kwenye eneo hilo maana yake tumefanikiwa pakubwa. Leo ukiangalia ball possession, first half tumedominate mpira. Ilikuwa dakika 60 kwa 40, unaelewa? Second half tumedominate pia 67 kwa 33, maana yake ball possession Simba ilikuwa kubwa. Unaelewa vizuri? Na umeona mpira uwanja ulikuwa umeinama upande wao, isipokuwa sisi kuingiza mpira kwenye nyavu ndio ilikuwa shida. Kwa hiyo kama Robertinho atarudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia kazi namna gani ya kuweza kutranslate, kutransform chance ambazo unazipata kwenda kwenye magoli, hiyo ndio itakuwa mafanikio makubwa ya Simba. Unaelewa? Lakini kingine Unaangalia mwanzoni tulianza makosa kidogo ambao yalihusu goli la kwanza kuna defensive pale alipokuwa anahudumu Kennedy Wilson Juma pamoja na eneo alipokuwa anahudumu Fabrice Luamba, kulikuwa kuna space, maana yake Ombwe ambao forward wao waliitumia vizuri kuconvert kwenda kwenye goli. Unanielewa vizuri? Ndio maana wakapata bao la kwanza. Then tukagundua matatizo yetu ni yapi. Mpira ukatulia, eneo la kiungo katikati, pasi zikachezeka. Umeona Chama alikuwa drive, ni driving force, unaelewa? Anacheza upande wa kushoto, upande wa kulia, katikati, kwa sababu kutafuta nafasi. Lakini wapi ambapo tukafanikiwa? Unaona mtu kama Saido amepangwa kama namba 10, Saidi 10 anarudi chini kwenye deep kufuata mpira, anakwenda wide, lakini Saido mwenyewe peke yake anapoteza mpira minne au mitano. Binafsi nitamani mwalimu amuingize mtu kama Moses Phiri kwenye eneo la Saido, ambalo obvious ingetupa positive impact au positive result kwa leo.
Naweza nikasema ni michuano ambayo inaenda kuangaziwa kwa ugumu na ukubwa zaidi, maana tukiwaangazia jirani zenu Young Africa nao tayari wamefuzu katika michuano hii na nyinyi tayari mmefuzu katika michuano hii. Ushindani utakuwaje kwa upande na mmejipangaje mkiwa kama mashabiki?
Sisi Simba huwa kila step tunajipanga vizuri. Simba ni timu kubwa sana na tuko matured na tunajua kucheza hii michezo ya CAF Champions League. Ndio maana hata leo pamoja na kutanguliwa goli tulijua tutafanikiwa tukuvuka. Imani ilikuwepo, tukaanza kuwapa nguvu wachezaji wetu, tukashangilia kwa kasi, kwa nguvu na hatimaye tukafanikiwa. Unajua kila step una mpango mkakati wako. Huu ulikuwa ni mpango mkakati wa kuvuka hatua group kwenda group stage. Tukifika group stage, benchi la ufundi, management na wachezaji watakaa tena namna gani tunavuka group stage kwenda kwa robo finali, kwa sababu kila mchezo una mbinu yake ya kuendea, home and away, home and away. Kwa hiyo mwalimu Robertinho atakaa chini na management.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.